Kwa mara ya kwanza unaitazama kupitia East Africa TV na umeisikiliza kupitia East Africa Radio, kazi ya Ruby.
Oh yeah. Yeah. No.
Kimya kirefu sasa amerudi kwa staili hii.
Hivi ni baada ya miezi mingapi au mwaka umefika? Sasa sijakuona muda mrefu ndani.
I think imefika mwaka.
Mwaka?
Sio mchezo.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Uwezo upo, kazi nzuri, nimependa nilichosikia.
Thank you. Shukran.
Labda kama una comment tofauti, Sabrina.
Mimi mkwaju nimeuelewa,
Yeah. Yeah.
mkwaju nimeuelewa baba, mkwaju nimeuelewa Kinyamwezi kabisa. Bwana, siku hizi unajua kuna watu siku hizi kabla hawajatoa nyimbo na mambo si nini challenge. Wewe nao umefanya fanya hivi? Maana ngoma inaenda kabisa kwenye style zile.
Ndo kile kifuatacho. Ndo kile kifuatacho. Yaani unajua sasa hivi hatupoi hatuboi. Mimi nishamaliza kulea, nishamaliza kuzaa.
Oh yeah. Au umemaliza kuzaa?
Mama.
Kwa watoto wawili tunawatosha.
Jamani, wewe una pua yenye tundu ngapi? Macho, masikio.
Acha.
Ni bumper to bumper bro. Challenge zipo za kutosha, watu waendelee ku updated. Kuna vitu vingi ambavyo tumepanga kuvifanya. Na hii sijui niseme hii exclusive.
Wewe sema, sema.
Manager ananiruhusu.
Mwagika tu.
Ameruhusu.
Mwagika.
Manager ananiruhusu.
Mwagika.
Hii ni kuelekea kwenye uzinduzi wa album.
Meneja karuhusu. Oh yeah.
Yeah, hiyo album hiyo. Kwa hiyo tunaanza na track hii, tutakuja na track nyingine, bumper to bumper to bumper until tunai drop ile album yetu. Kwa hiyo watu wakae tayari, huu ni muda wa burudani, ni msimu wa burudani, mwaka umeisha, tuna time.
Oh yeah.
Yes.
Yeah.
Na katika hiyo albamu itakuja tutegemee collab jinsia mfanano.
Mfanano zipo za kutosha, lakini pia jinsia tofauti zipo za kutosha, na sio Tanzania tu.
Oh yeah.
Yeah.
Yes, everywhere, everywhere, everywhere.
Oh yeah.
Yep.
Hivi kuna urahisi sana kufanya kazi na mwandani wako?
Mwandani. Ni rahisi.
Mpenzi au?
Mpenzi. Bana, pole bana, pole, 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 pole.
Ndio. Tuna na maswali jamani.
Yeah, kwa sababu nafikiri kuna ile nguvu ya ziada inawekwa kwamba kuna wakati hatua imeisha, na kwa
Yeah.
Ndio.
sababu ya mapenzi anaiongeza nyingine tena. Kwa mtu wa kawaida asingeweza kufanya hivyo. Ndio maana nakuuliza kwako wewe urahisi uko vipi? Manager anasimamia kazi zako, lakini pia anatakiwa usimamie moyo upate utulivu, utulie wakati huo huo. Hem, tueleze kidogo. Tulia mdogo wangu, tulia, tulia.
Ngoja mimi nachukua notes.
Sepenga.
Nachukua notes.
Tuna mifano mingi ya couples ambazo zinafanya kazi na wanafika sehemu fulani.
Yeah. Yeah.
Kuna Beyonce and Jay-Z, Rihanna na mwanaume wake Offset.
Yeah. Offset.
Mimi mwanaume wangu sio mtu ambaye sio mtu wa mitandao, sio mtu wa media TV, ni mtu tu wa kawaida, lakini what I do believe ni kwamba alichonacho na kihitaji, na ndio maana yuko kwenye kunisupport kazi zangu. Mimi siwezi kusema nimemwajiri mwanaume wangu, siwezi. Yani kwanza he's my boss, my number one boss.
Oh yeah.
Yes, na he's my number one supporter. Yani hata hii project huenda isingetoka leo hii kama asingekuwa yeye. Jamaa halali, anapiga kazi na nini.
Wow. Yeah.
Mimi namshukuru sana. Kwa hiyo naweza nikasema ni rahisi kama utampata mtu ambaye anajua nini anatakiwa kufanya katika maisha yako, na anajua thamani yako, na anajua umebeba nini ndani yako na au malengo yako. Lakini pia na wewe mwanamke, ili uweze kwenda naye sawa huyo mpenzi wako, mwandani wako katika kazi ya pamoja, inabidi pia ueleweke nini unataka. Nini unataka afanye. Wanawake sasa hivi hatuelewi nini tunataka. Hatuelewi tunataka danga, tunataka mahusiano, mume, tunataka nini? Yaani hatuelewi, lakini mimi namshukuru Mungu for this guy, Ebe Nation, shout out to my number one man.
Hebu rudia tena kidogo. Anaitwa nani?
Nation.
Yeah. Okay.
Wallahi raha.
Unapenda sana mambo haya. Si mtu wa mitandao umesema, si mtu wa kuonekana. Na hata hapa tulipo mchizi yuko nyuma ya kamera.
Acha bwana.
Bwana huyo hapo.
Ya we.
Utanipa ruksa nimuite hapa wamuone mashabiki zako.
Baba, baba, baba,
Au atamuiba.
Baba,
baba huyo, baba,
Nyie.
bana njoo bwana.
baba huyo, baba, baba huyo.
Bana njoo bwana. Njoo, njoo, njoo Nation.
Hey, baba, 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 baba.
Njoo. Njoo,
Yupo wapi?
njoo, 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 njoo Nation.
Baba,
Njoo, njoo mzee wangu.
Ah!
Njoo, njoo bwana.
baba yangu we, baba, baba huyo, baba.
Kazi nzuri unafanya.
Baba, baba.
Karibu bwana. Bwana amemwaga masifa mengi sana hapa kukuhusu.
Ah, kabisa ikabidi ukasema hapana.
Bwana, malezi mazuri, support ya kutosha. Naomba ikisema chochote ishi hapa. Ruby amekuzungumza vizuri sana. Bahati nzuri ulikuwa pale unamsikia.
Wewe utupe experience yako kidogo kufanya kazi na Ruby. Ruby kama alivyokuwa anazungumza mwanzo, kuna wakati amechafuka chafuka sana kwamba mkorofi, afati hivi afati vile. Wewe ni wa kwako kabisa. Tupe experience yako kufanya kazi na Ruby.
Bwana samahani bwana, kabla ya jibu swali bwana, washikaji zangu, oa, nyinyi njoni mkae hapa bwana, mtu akae mtu na mwenzie bwana.
Ndio, ndio.
Kakae pale, kakae pale mzee, kakae pale mzee wetu.
Haya. Itifaki imezingatiwa.
Naam, protocol. Hizi protocol hata mzee wangu Mo Dewji anazijua.
Naam.
Kuna sehemu protocol inazingatiwa.
Sawa.
Naam.
Nakuelewa. Karibu bwana Mesha.
Mimi nafikiri ni moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakitaka sana.
Na nakakipata. Alikuwa anataka uje hivi eh?
Nilikuwa sitaki kuja kabisa leo.
Sasa haiwezekani Dula, haiwezekani mtu anapambania
Kwa nini?
Kweli.
majambo kila siku alafu utaki watu wakujua wewe ni mtu wa muhimu sana.
Ilikuwa vizuri kuwa hapa.
Yeah.
Hiyo ni appreciation ambayo ya hela yote kabisa ujue.
Yeah.
Sasa
Karibu.
Asante sana.
Tueleze uzoefu wako kufanya kazi na Ruby.
Mimi nafikiri kwamba Ruby watu wengi wanamtafsiri vibaya. Yaani wanasema kwamba labda Ruby ni mtu ambaye labda kiburi au mtu ni mieyusho. Lakini kifupi tu Ruby ni mtu ambaye ana misimamo. Yaani akisema A ni A. Kwa mfano mmeenda kwenye show, mmekubaliana bwana kwenye hii show labda nitakulipa milioni 5. Umefanya show yako, umefika pale labda nitakulipa milioni 4,900,000. Bwana hakuelewi. Kwa hiyo sasa ile misimamo inafanya watu wengi wamuone kama mieyusho, na ni kitu ambacho mimi nimefanya.
Oh yeah.
Ukiacha Ruby nimefanya kazi na wasanii wengi sana. Wasanii wengi wanaishi wa unafiki. Yaani kwamba atafika hapa Dula atakuchekea, lakini behind the scene anakuchana.
True. Anakusema
Dula mieyusho. Sasa ile ni kitu kibaya sana, lakini Ruby amenyosha maelezo. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wamenyoka sana. Yeah.
Unakagua simu?
Mimi nina simu yake, ana simu yangu, ana password yangu na password yake.
Wow.
Acha bwana.
Jifunze mdogo wangu, jifunze vitu, shauri yako. So umeweka geti kila kona.
Wow.
Hii hadi kuangalia salio ya vocha yenyewe geti.
Yaani
Hii bana.
No, kwa sababu simu yake na simu yangu ni vifaa ambavyo tunavitumia kwenye kazi.
Vya kazi.
Yaani mimi wewe ukiingia DM naona.
yeah.
Na naona DM za washikaji kibao tu afu na delete yani. No.
Wananyata.
Eh?
Wananyata au kabisa.
Sa toto siri hapa watu wanashinda kujishikilia bana. Vipi bana?
No, kwa sababu yani kwa mfano nilikuwa niko pale, sio hivyo? Nachukua content kwa ajili ya kazi yake.
Ndio.
Okay.
Sio hivyo? Lakini nina password na kila kitu. Na juzi tulikuwa tunashoot video Makomando, kipindi mimi na play muziki kwenye hii nani, wakawa namuuliza, hauogopi simu yako anao mshikaji? Lakini kwa sababu amenyooka. Umeona, ni mtu ambaye amenyooka, ni kwamba sio issue.
Wow. Wow.
Mimi na simu yangu huwa anakuwa nayo yeye 90%. Kwa hiyo unaweza kuta labda mtu yote ambaye amenitumia message anaona.
Jamani.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekiweka.
Kumbe yapo bana mapenzi.
Yajaisha yapo.
Hey, yapo bana. Sasa wewe unahangaika mdogo wangu.
Hivi mpaka mmefikia hatua yote hiyo, mahusiano yenu na muda gani bwana?
Sisi tuna zaidi ya miaka 2.
Miaka miwili.
Yeah.
Wow.
Na tuna mtoto ambaye sasa leo ametimiza miezi 5.
ametimiza miezi 5.
Wow, mashallah.
Ah, okay.
Alizaliwa tarehe 11 Gospel.
Anaitwa nani?
Anaitwa Gospel.
Gospel. Happy birthday Gospel.
Yes.
Happy birthday Gospel.
Yes, that's time. Basi tunayo furaha kubwa mno kuona familia hii rasmi sasa inakuja kufanya kazi ya muziki wa Bongo Flava na kinachopatikana ni cha familia.
Sana. Sana. Naam. Ndio.
Bwana, hapa hamna su mkataba, su toa ngapi uondoke, su nani. Kwani mmesaishana?
Hamna.
Si familia tu.
Familia.
Tunaamini
Au? Au mnafahamu kazi?
sisi unajua kama familia tunaamini kwamba tunachokitafuta ni kwa ajili ya familia.
Yeah. Sasa hawa wakifanya kazi na mtu mwingine watamsainisha.
Yeah.
Unakula pepa za kutosha.
Kumbe
Si ndio? Lakini wenyewe kwa wenyewe wanaelewa.
Kwa sababu pesa yako ukiipata ni ya kwako bro, lakini pesa yake akiipata inakuja nyumbani, nyumbani nipo mimi, why not na mimi nikipata ije nyumbani ili
Nakuelewa sana.
kweli
tuishi wote vizuri.
Bana, kwa heshima kubwa sana kwa familia hii ambayo imemwacha mtoto wa miezi 5
Yeah.
mtano nyumbani ndio.
nyumbani, tafadhali tunaiomba tena Konani.
Yes.
Naiomba tena Konani.
Tena video.
Hii ni maalum kabisa kwa ajili ya Gospel.
Oh yeah.
Gospel bana ametimiza miezi 5.
Good.
Kalala mwenyewe sio na dada sasa hivi sio na nani.
Na Gospel na ndugu yake.
Ndugu yake anaitwa nani Gospel?
Anaitwa Zoe.
Zoe. Basi Zoe na Gospel, hii ni maalum kutoka kwa wazazi wenu bwana.
Oh yeah. No.
Live kutokea Friday Night Live.